Kwenye soka mambo huwa ni mengi. Kwenye soka migogoro baina ya wachezaji na viongozi huwa inatokea. Unaweza kuona tu namna ambavyo mchezaji anaendelea kulilia mkataba wake kwamba mimi ninataka hiki, nyie hamjaweza kunifikishia, mliniahidi hiki, mbona hamjaweza kunifanyia, basi mimi ninataka kuvunja mkataba. Lakini yote hayo inabidi utaratibu ufuatwe. Sasa tunafahamu kile ambacho kinaendelea baina ya klabu ya Yanga na Feisal Feitoto mpaka sasa hivi, huku ikiwa ratiba ya michezo ya kimataifa ipo karibu, lakini taarifa nzuri, taarifa ambayo huenda Yanga na Feitoto wakaenda kuimaliza ninayo hapa na nitakutolea namna ambavyo inaendelea, nini haswa ambavyo mwafaka uliofikia baina ya klabu ya Yanga na Feitoto utakwenda kufahamu hapa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie taarifa ambayo ipo baina ya klabu ya Yanga na Feitoto. Huenda ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hii ni baada ya kiungo wao pendwa Feitoto kutuma barua ndani ya klabu hiyo kwa kutaka arejee tena kikosini kwa mara nyingine, hasa pia kutokana na sintofahamu ambayo iliendelea hapo mwanzo ya kutaka kuvunja mkataba wake. Tunafahamu kwa sasa hakuna timu ambayo inaweza ikamuingiza kwenye kikosi, hasa pia baada ya usajili kufungwa kabisa. Sasa barua aliyotuma Feitoto, kwanza ameomba radhi kwa kilichotokea, huku akiomba baada ya mwisho wa msimu huu wakae kwa ajili ya kuzungumza juu ya mkataba wake au klabu kuamua hatima yake ya kuuzwa na kwenda timu nyingineyo kama ikiwezekana kwa hivyo. Kutokana na umuhimu wa Feisal Salum Abdallah Feitoto ndani ya kikosi cha Yanga, huenda akarejea haraka ndani ya klabu hiyo hata kabla ya mechi za kimataifa hazijarejea. Tunafahamu ratiba ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa ni ratiba ngumu, inahitaji wachezaji ambao wako kwenye uimara. Hivyo tayari kwa Feitoto kwa kuona pia umuhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga upo, hivyo wamewatumia barua uongozi kwamba watafakari, wajue nini hatima ya mchezaji huyo pale ambapo mwisho wa msimu huu utafika. Ni kweli ni mchezaji ambaye tayari amesaini mkataba wa miaka miwili, mkataba wake umesalia miaka miwili, lakini alitaka kuvunja mkataba, namna ambavyo kwenye mkataba ule walivyoandika kwamba mchezaji kama kuna timu itatoa milioni 100 basi watakuwa tayari kuuza kwa upande wa klabu ya Yanga. Feitoto alichofanya yeye ni kununua mkataba kwa kulipia milioni 100 ambayo iliandikwa kwenye mkataba huo. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wakasema kwamba sisi tunahitaji timu ambayo inakuhitaji, sio wewe ununue mkataba. Kwenye mkataba namna ambavyo tumeelekezana ni kama kuna timu ipo tayari kutoa milioni 100 basi waje kuzungumza na sisi kuhusiana na wewe, na ndicho ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga walikuwa wanakihitaji. Hivyo baada ya Feitoto kukaa nje mwezi mzima, ameona sasa ni wakati wa yeye kuendelea kucheza michezo ya kimashindano ambayo michezo ambayo ina ushindani zaidi. Kukaa sana nje ya uwanja inaweza ikamharibia pia kiwango chake kikapungua. Hivyo kwa kuliona hilo kwa upande wake, amewatumia barua uongozi wa klabu ya Yanga kwamba ana uhitaji pia wa kurejea na kuendelea kama kawaida, huku akiwaomba viongozi wa klabu ya Yanga kwamba ifikapo mwisho wa msimu huu twende tukae chini tujadili kuhusiana na mustakabali wangu baina yenu na mimi. Kama lolote litakalotokea basi mwisho wa siku tuachane kiamani, ama kama nitaendelea kusalia ni kutokana na kuniboreshea yale ambayo mimi nitayahitaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilivyo mpaka sasa hivi. Kwa upande wa Feitoto tayari amewatumia barua uongozi wa klabu ya Yanga. Kinachopaswa hapa ni upande wa Yanga wao wenyewe wafanye nini ili jambo hilo limalizike. Kwa upande wako unawashauri nini viongozi wa klabu ya Yanga baada ya Feitoto kutuma barua hiyo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.